Umekuja Tanzania kuwekeza, unakutana na hii operation ya kamata kamata. Kiwanda kinaandikiwa fine ndani ya mwezi mpaka milioni 60 labda kwa mfano. Sidhani kama mwekezaji ataweza kuvumilia. Lakini nchi zote duniani tumefanya research, tumeenda Rwanda, wapi kote duniani, wamejikita kukusanya kodi kwenye vyanzo. Tunapozungumza kwenye vyanzo maana yake nini? Tunataka bandari pale tuone imedhibitiwa, kodi na kusanya vizuri. Viwanda waende TRA wakajikite pale, wachukue kodi kubwa pale. Wakisha kuchukua kodi kwenye source, inapokuja ile bidhaa sokoni, yule mfanyabiashara mwache awe huru, afanye biashara kwa uhuru.
Lakini kwa sasa hivi masuala mawili yana matatizo sana katika kuhakikisha kwamba hizi reforms zinatekelezwa. La kwanza ni katika huduma za afya. Huduma za afya ambazo zilipaswa kwa ukweli ziwe za kiwango cha juu ili ziweze kuhakikisha kwamba sisi tunaofanya hizi biashara tumeandaliwa mazingira mazuri kwa mwananchi na hata kwa mgeni. Ziko chini, lakini kinachotatiza zaidi ni kwamba sisi tunazitaksi mpaka zinafikia mahali ambapo yule ambaye haendi kwenye ule mkondo ule wa kijamii akataka apate huduma nyingine ya afya nchini, anaingia kwenye gharama kubwa sana za kupata ile huduma, na wale wanaoendesha hizi huduma wanasuffocate kila siku. Lakini huduma za elimu, sasa hivi unataka ufungue chuo cha medical hapa nchini. Ukitaka kufungua chuo cha medical hapa nchini ili uweze kumzalisha mtu wa degree ya kwanza, utatakiwa kuwa na specialist 40 minimum, lakini basic requirement ni ma specialist 80. Ukitaka kuwapata hao hapa nchini haitawezekana, na ukitaka kuingiza hao watu kutoka nje ya nchi haitawezekana. Kwa mazingira hayo yanatengenezwa na yameshatengenezwa katika mifumo kwa hoja ya kulinda ajira, lakini unalinda ajira ipi na unaachieve nini katika kulinda hiyo ajira? Unajua kabisa nchi ina suffocate kwa specialist na huwezi kuwapata nchini wa kutosha, lakini unajua kwamba unahitaji waachie vyuo vya madaktari ambapo hao watu wangeweza wakatoa huduma nzuri.
Mimi ni mwekezaji pamoja na kwamba ni mzawa, lakini elimu hii pia ningependa itolewe kwa vitengo vyetu vya serikali kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu. Unakuta asilimia kubwa vitengo vya juu kama mawaziri na ofisi zao wanaelewa kwamba wawekezaji wanapokuja nchini ni nini wanatakiwa wapewe support, lakini unakuta ngazi za chini kama halmashauri hawaelewi hilo swala. Kwa hiyo unakuta wawekezaji wanapoenda kwenye maeneo wanafanya kazi kwa hali ngumu sana, wanapata harassment mbaya sana. Ninaongea, sitaki kuonyesha emotion, mimi yamenitokea, lakini sasa niseme ni wangapi wageni yaliyowapata.
Nukta TV,